Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibuni sana.
Naitwa Msafiri Dick Mabuba.
Ndugu Msafiri, niko na maswali machache ya kukuuliza. Hivi ni kweli miujiza ipo? Na kama miujiza ipo, hiyo nguvu ya kufanya miujiza watu wanaitoa wapi? Karibu sana.
Asante ndugu Mwendesha. Miujiza ipo, lakini lazima uweze kutofautisha. Kuna miujiza feki na miujiza halisia. Wazungu wanasema original. Feki na original. Kwa miujiza ipo. Sasa wanaitoa wapi? Nataka niwafungue leo watazamaji. Hakuna mchungaji mwenye muujiza juu yako. Hakuna nabii mwenye muujiza juu yako. Miujiza unayo wewe mwenyewe. Miujiza original halisia unayo wewe mwenyewe. Yaani kila kitu, unajua Mungu ni mzuri sana. Mungu aliweka kila kitu ndani ya mwanadamu. Ukiuliza habari ya magonjwa, majibu yake yako kwenye mwili wako huo huo. Ukiuliza habari ya chochote utakachotaka kuuliza, majibu yake yapo kwenye mwili wako huo huo. Kwa hiyo Mungu aliweka nguvu. Kwa nguvu ya miujiza unayo wewe, wala si mchungaji. Yaani unayo wewe nguvu ya miujiza. Unaona hiyo pumzi ya uhai ulionayo, huo ni umungu ulioko ndani yako. Hiyo pumzi ya uhai haitoki kwa mwingine yeyote yule isipokuwa Mungu. Kwa hiyo huo ni umungu ulioko ndani yako. Mimi nikikupa pumzi nikakupulizia ufu ukaishi, maana yake hiyo pumzi ni yangu. Na kama mimi ni superior, naona kuwa superior. Kwa ninachosema ni kwamba nguvu iko ndani yako ya miujiza na si kwa mchungaji mwingine yeyote yule. Asante.
Ndugu Msafiri, kama miujiza tunayo sisi wenyewe, kwa nini tunaenda kwa watumishi wengine ili watufanyie miujiza, aidha kupona magonjwa au kuinuliwa kiuchumi? Hapo pamekaje?
Asante, swali zuri. Ukweli ni kwamba hakuna mtumishi ambaye amewahi kutumia nguvu yake kumsaidia yeyote. Hakuna. Iwe ni nabii, iwe nani, hakuna. Wametumia nguvu yako wewe mwenyewe kukusaidia. Yeye amejitangaza kwamba anaponya. Yeye amejitangaza kwamba ana uwezo wa kufanya muujiza. Wewe ukaamsha nguvu yako. Kwanza ulianza hiyo nguvu iliamka pale ulipoanza kuamini. Ukaamini kwamba fulani anaweza kuniponya. Hapo ndipo nguvu ilipoamka. Ikakutuma nenda. Ukajiagiza mwenyewe uende ukatafute muujiza kule kwa yule mtu. Ukaenda kwa yule mtu. Ukiwa pale ukaamini kwamba ninapona, yani huyu akinigusa tu ninapona. Kile kitendo cha kuamini kwamba akinigusa nitapona, na akakugusa, tayari umeshapona. Lakini hajatumia nguvu yake, ametumia imani yako. Ametumia imani yako kukuponya. Unaona? Kwa hiyo hajatumia nguvu yake wala sijui nini. Atakwambia naleta mchanga kutoka sijui wapi, naleta mafuta kutoka wapi. Hajatumia nguvu yake kukuponya. Ametumia nguvu yako ambayo Mungu aliweka ndani yake kukuponya. Ukumbuke Wakristo, kuna mahali Yesu anasema ukitaka kunifuata na ubebe msalaba wako mwenyewe. Jikane nafsi yako mwenyewe. Yaani ukitaka kumfuata ubebe msalaba wako mwenyewe. Maanake kila kitu unacho wewe mwenyewe. Yesu anasema kama mtu angekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, ni ndogo sana, angeweza kuhamisha mlima na kuuambia toka hapa nenda sehemu fulani. Imani ya punje ya haradali.
Ina maana nguvu iko kubwa ndani yetu, lakini hatujaiamsha tu. Ni kitendo tu cha kuiamsha tu, yaani uamshe nguvu ile iliyoko ndani ifanye kazi. Kwa kila kitu kwenye dunia nguvu nayo mwenyewe. Miujiza inayofanyika yote, iwe inafanywa na waganga wa kienyeji, iwe inafanywa na mapadri, maaskofu, iwe inafanywa na mashehe, iwe inafanywa na mtu yoyote yule, inaanza na wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe hujakubali, huo muujiza ufanyiki. Hata huyo mganga afanyeje, hata huyo shehe afanyeje, hata huyo mchungaji afanyeje, haiwezekani kufanyika huo muujiza. Ndio nakwambia ni wewe mwenyewe. Asante.
Ndugu Msafiri, unawaambia nini watazamaji wanaotutazama?
Kwanza ninachowaambia cha kwanza, amsha nguvu yako iliyo ndani yako, jitambue. Hichi kipindi tunawaambia watu wajitambue kwa yote yale tunayoyafundisha na kuyasema. Ukijitambua mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Kitu cha pili, unachelewa kufika unapotakiwa kuwa kwa sababu ya kutokuamsha nguvu yako iliyoko ndani, kwa sababu ya kutokuamini kile kilichoko ndani yako. Amini kwamba una kitu ndani yako ambacho ni kikubwa, ambacho mtu mwingine yeyote yule hana, na hicho kitu kimewekwa na Mungu. Ndio maana tunaibuka watu tofauti tofauti. Anaibuka mwendesha, anaibuka msafiri, anaibuka nani, wote wana vitu tofauti, havifanani kwa sababu ya vitu vilivyowekwa ndani yetu. Mungu alishamaliza kila kitu. Alipofanya uumbaji, mwanadamu alikamilika na alikuwa kitu katika vitu vyema ambavyo Mungu ameviumba, na mwanadamu pia alikuwa ni kitu chema sana. Sasa mwanadamu ameshindwa kujitambua kwamba aliumbwa akiwa mkamilifu kabisa, akiwa amekamilika.
Iamshe nguvu ya ndani ili na wewe uweze kupokea miujiza kama wengine wanavyopokea miujiza. Usidanganywe, hakuna mtu aliyebeba miujiza yako, ila miujiza yako umeibeba wewe mwenyewe. Ni wakati tu wewe mwenyewe kuridhia kuwa tayari kupokea miujiza iliyoko ndani yako. Utapona magonjwa yako pasipo hata kuombewa, utajiombea wewe mwenyewe. Utainuliwa kiuchumi pasipo hata kuguswa na mtumishi wa Mungu wa aina yeyote, ila utajigusa wewe mwenyewe. Kikubwa tu ni kuamsha ile nguvu uliopewa na Mwenyezi Mungu na kuamini, maana yeye mwenyewe alisema ungekuwa na imani kama punje ya haradali, ungeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na mlima ukatii. Ni kwamba inatakiwa tuwe na imani tu kidogo, na hayo yatathibitika. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Usisahau kulike wala kushare, kusubscribe katika chaneli yetu. Tutaonana tena juma lijalo. Asanteni.